Mama marehemu yote, watoto wake, wajukuu wake, marafiki, ndugu mapadri ambao wamejumuika hapa siku ya leo kwa minajili ya kuonyesha undugu pamoja na Padri Ian, watawa wetu ambao pia wamefika hapa kwa wingi ili kusimama na Father Ian, Wakristu wetu wa parokia mbalimbali, mahali ambapo padri amehudumu na mahali ambapo anahudumu, haswa mno Wakristo wa parokia ya Mumias St. Peters, marafiki wa familia hii na watu wote wa nia njema ambao wamefika hapa, maujaji wa matumaini pamoja kwa sala. Tumefika hapa na nia moja ya kuiombea roho ya mama yetu Mama Clara ili Mungu ampatie pumziko la milele. Na pia tumefika hapa sisi kama jamii ya Wakristu, mapadri, watawa pamoja na Wakristu kusimama na ndugu yetu Father Ian anapoomboleza kifo cha mama. Najua sisi kama mapadri au watawa mara nyingi tunapowapoteza wazazi wetu kwa njia moja au nyingine tunahuzunika sana, kwa sababu wale watu ambao wametulea, walituzaa, wakatulea, wakatufundisha pia imani, wanaendelea kutuelekeza. Tunapowapoteza kwa njia moja au nyingine tunahuzunika sana. Najua Father Ian amehuzunika sana kwa kifo cha mama, lakini padri, tunakuambia it shall be well. Tunakutakia mema unapotoa zawadi ya misa takatifu kwa minajili ya roho ya mama yako. Mama Clara, mimi binafsi nilimjua wakati nilikuwa nafanya kazi pamoja na Father Ian kule parokia ya Mumias, na nilimuona na nikamtambua kama mama wa imani. Ndiposa ninapotoa mahubiri haya, natoa mahubiri haya kuiombea roho ya shujaa, shujaa wa imani. Na ninashukuru huyu mama ambaye amelala kwa kuzaa Father Ian, kwa sababu Father Ian yeye ni baba yangu. Baada ya kumaliza masomo yangu ya seminari, yeye ndiye aliyenivalisha nikiwa shemasi. Tena wakati nilikuwa nakuwa padri, tena yeye alinivalisha. So Father, thank you very much. Haya mavazi baada ya askofu kuniwekea mikono, pia wewe ulichangia katika maisha yangu ya ukuhani. Na huyu mama ambaye alikuzaa, tunaiombea roho yake. Kile kitu kizuri ambacho alileta hapa duniani, wewe kama padri uwahubirie watu na kuwaonyesha imani na kuwaelekeza katika maisha ya Ukristu, basi roho ya mama ipumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana. Mama Clara apumzike kwa amani. Basi Wakristu wetu wapenzi, tunapojumuika hapa leo, Jumapili ya leo, tunajumuika hapa kumpatia mama yetu Clara zawadi. Na zawadi ambayo tunampatia ni zawadi ya misa takatifu. Jana mama alipewa zawadi wakati mwili wake ulitolewa kule kwenye mochari. Leo tunampatia zawadi nyingine ya misa. Tena kesho atapokea zawadi nyingine ya misa kupitia kwa baba askofu wakati tutakuwa tunauzika mwili wake. Zawadi ambayo unaweza patia yule ambaye amelala, zawadi nzuri ya kupatia marehemu ni zawadi ya misa takatifu. Ndiposa tunaamini ndani ya ufufuko. Tutasikia maneno ya padri wakati atakuwa anaendelea na misa, atatuambia tutangaze fumbo la imani.
Tutajibu Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. Mimi na wewe tuna imani kwamba Kristo atarudi tena, na atakapokuwa anarudi tena ataibadilisha miili yetu midhaifu na kutupatia miili mitukufu. Basi kwa sababu hiyo, mimi na wewe sisi ni watoto wa Pasaka. We are Easter people because hallelujah is our song. Mimi na wewe sisi ni watoto wa Pasaka kwa sababu wimbo wetu ni haleluya. Tunaamini ndani ya ufufuko. Ndiposa tunapotoa misa hii, misa hii tunaitoa kwa minajili kwamba kama mama yetu alikuwa na madoa ya dhambi ama alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, Mungu aweze kumrehemu na aweze kumweka mahali pazuri. That is our prayer. Tunaomba Mungu, kama mama Clara alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, Mungu mwenyewe aweze kumrehemu na aweze kumweka mahali pazuri. Mama Clara yeye alikuwa mlejo. Siku baada ya siku alishika bendera ya Mama Bikira Maria. Alimdhamini Mama Bikira Maria katika maisha yake. Ndiposa baada kila mwaka wakati alikuwa anarudia ahadi zake za kilejo, wakati alikuwa anashika vaxilium, alikuwa anarudia maneno kwamba chochote ambacho ako nacho ni cha Mama Bikira Maria. Valejo mirembe. Sifa za Mama Bikira Maria. Valejo mirembe. Yeah, very good. Unasema mirembe mukhulundu, usiachie tu mirembe, ndi mukhulundu kwane. Valejo mirembe. Very good. So Mama Clara yeye alikuwa mlejo na alidhamini Mama Bikira Maria. Alishika bendera ya Mama Bikira Maria na kusema kwamba chochote ambacho ako nacho ni cha Mama Bikira Maria. Tunatoa misa hii ili mama yetu apumzike kwa amani. Leo Jumapili ya leo, leo Jumapili ya tatu katika kipindi cha kawaida ordinary time, tunasherehekea pia Jumapili ya neno la Mungu, the Sunday of the Word of God. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linakata jinsi upanga ukatao kuwili. Na mama yetu Clara kwa unyonge wake, kwa udhaifu wake, alilipenda neno la Mungu. Father Ian pamoja na familia yenu yote, I want to take this opportunity to thank you very much. Mama yenu aliwazaa, mama yenu amewalea, mumekaa na mama yenu kwa unyonge wake, kwa udhaifu wake, mumemsaidia hadi Mungu amemuita. Mama amekufa na zaidi ya miaka 87. Hiyo ni zawadi kwa Mungu. Watu wengi wanawasahau wazazi. Watoto wengi wamewasahau wazazi wao. Usisahau mzazi wako. Penda mzazi wako, hata kama mama yako hajasoma ama baba yako hajasoma, but don't neglect your parent. Zawadi yote na baraka zote za mtoto zinatoka kwa mzazi. That's why hata baada ya mama kuishi hiyo miaka yote, kifo chake kimehuzunisha familia yake yote. That's why ukiangalia kwa iolojia mingi za watu ambao wamekufa, hata mtu akikufa akiwa na miaka 100, familia wanaandika "You have gone too soon." That is a clear indication that hata huyo mtu kama alikuwa mzee ama alikuwa mgonjwa, lakini walikuwa wanamuona, walikuwa wanapata matumaini. So wazazi wetu ni watu wa maana sana, wametuleta hapa duniani, wanaendelea kutuombea. Wanaweza kuwa wanyonge, lakini tuwapende, tuwasaidie, tuwaheshimu, bado ni wazazi wetu. Somo letu la kwanza ambalo tumesikia, tumesoma kitabu cha pili cha Wamakabayo. Ni kitabu ambacho mara mingi hakisomwi na watu wengi. Nimechagua hilo somo kwa sababu tunakutana na huyu mtu ambaye anaitwa Yuda.
Yuda anaenda kule Yerusalemu, ana mobilize watu, watu walete pesa, hizo pesa zitumike kuandikisha misa, misa ya kuwaombea wafu ili wasamehewe dhambi zao. That is a clear indication that unapotoa ibada takatifu ya misa, misa ya kuombea wafu, lazima hiyo misa you pay what we call mass intention. Wakristu, tumsifu Yesu Kristu. Mara nyingi mnapokuja parokiani, alafu pengine umepata matanga, alafu padre anakuambia tunaomba pesa fulani kwa minajili ya matanga, usianze kusema mapadri wanapenda pesa. That is a clear indication that you don't understand what we call mass intention. Ndiposa kitabu cha pili cha Makabayo tumeambiwa jinsi vile Yuda alimobilize watu watoe pesa, hizo pesa aende nazo kule Yerusalemu kwa minajili ya kusoma misa, wakiwa na imani kwamba tukilipa hii mass intention na wafu wetu wasomewe misa, dhambi zao zitasamehewa na wataenda mbinguni. That's why the Catholic Church is a very clever church. Katika amri za kanisa, amri ya kwanza inasema hudhuria misa takatifu sikukuu na dominika zilizoamriwa. Na miongoni mwa sikukuu na dominika zilizoamriwa, siku ya kuombea marehemu ni miongoni mwa sikukuu zilizoamriwa. Mkristu mzuri, Mkristu mzuri, siku ya kuombea marehemu usikose kwenda church. Najua kila mmoja wetu hapa, awe padri, awe sister, awe Mkristu, kila mmoja wetu amepoteza yule mtu ambaye alikuwa karibu na yeye. Chukua jina lake, pelekea padri, mwambie padri, naomba utoe misa kwa minajili ya roho ya huyu marehemu. Na hiyo misa, ndiposa mara nyingi tunaambiwa tunarejesta majina ya wafu, na hiyo majina ya wafu hailetwi bure, inaambatanishwa na mass intention. Usiseme kwamba kwa nini tunatoa pesa ndiposa tusomewe misa ya marehemu. Ukiuliza Father Ian, misa ambayo ilisomwa jana kule parokiani, misa ambayo inasomwa sasa na misa ambayo itasomwa kesho, amelipa mass intention kule parokiani. Amenunua hostia na divai ambazo ataleta kesho kwa misa kwa minajili ya kuombea roho ya mama. Father Ian, umelipa ama hujalipa? Amelipa. Father Josh Sanya can confirm. Father msaidizi wa baba paroko, amelipa ama hajalipa? He paid. Hakuna vitu vya bure. Hata mimi kama padri ninapohitaji misa kule nyumbani, I need to go to my parish priest na nimwambie padri, naomba usome misa kwa minajili ya kitu fulani. This is mass intention. We pay depending with the zile procedure ambazo kila parokia imeweka. Hilo somo la kwanza linatufungua akili zetu ili tuweze kuwapenda marehemu na tuweze kuwasomea misa tukiambatanisha na ile mass intention ili Mungu aweze kupokea roho zao. Somo letu la pili, somo ambalo tumesikia, somo la pili, barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ni somo ambalo tumesoma leo kwa wale ambao walienda church. Hilo somo linafungua akili zetu. Na linafunguaje namna gani akili zetu? Paulo anagundua kwamba Wakorintho walikuwa na ugomvi miongoni mwao. They were quarreling day in day out. Sasa Paulo amefika hapo na anawaambia, nimesikia miongoni mwenu kuna watu ambao hawapendi na hawashirikiani, hawafanyi vizuri pamoja na watu wengine. Mnakuwa na malumbano yenu nyinyi wenyewe. Nasikia wengine wanasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Kristu. Na anauliza tu swali moja, je, Kristu amegawanyika. My dear people of God, tunaweza kuwa tunaishi katika jumuiya moja, tunakaa katika sehemu moja, but we don't love each other. Ukweli ama uongo? Hatuko mbali sana na wale wa Korintho ambao walikuwa wanalumbana usiku na mchana. Let us change our mentality. Paulo pia anatuandikia leo. Nimesikia miongoni mwenu mnakaa kwa jumuiya moja, mnakula pamoja, nyinyi ni CWA ama CMA ama wanakwaya, but you don't love each other. Tupendane. Paulo anapoandikia Wakorintho ananiandikia mimi na wewe pia. Tunaweza kuwa tunatembea pamoja, tunashirikiana pamoja, lakini in reality we don't love each other. Let us change our mentality. Tubadilishe nia zetu. Let us embrace one another. We may be weak in one way or another, but nijenge ni kujenge. Mtu ni watu. That is what we call Ubuntu philosophy. You are because I am. Therefore I am. That is a clear indication that you are. You cannot be perfect. Wewe kama Mkristu, kwa udhaifu wa mama, hatuwezi sema mama Clara alikuwa mtakatifu, alikuwa na madoa yake ya dhambi, ndiposa tunamtolea misa hii ili Mungu aondoe hayo madoa ya dhambi. Ndiposa Paulo pia anakasirika na Wakorintho na kuambia msianze kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Tolerate one another. Tupendane, tusaidiane, tuheshimiane, tuelewane, tuombeane, na zaidi ya yote tuaminiane. Somo ambalo tumesikia, somo la Injili, ni Injili ambayo tumeisoma leo katika Jumapili ya neno la Mungu, the Sunday of the Word of God. Na Injili hii tunaona jamii ya Zabuloni na Naftali, wale ambao walikuwa wanaishi katika giza, sasa wameuona mwanga. Pia sisi tunaweza kuwa tunatembea, lakini maisha yetu ni ya giza. Tumrudie Kristu tuweze kuona mwanga. Ndiposa Kristu anapoanza safari yake, anajua kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Anapokuwa anapita katika mipaka ya Galilaya, anakutana na hawa ndugu ambao walikuwa wanavua samaki. Anawaambia, njoo munifuate. Kuanzia leo hamutakuwa wavuvi wa samaki, bali mtakuwa wavuvi wa watu. Anaendelea na safari yake, anakutana na hawa watoto wawili wa Zebedayo, John and James, the two sons of Zebedee. Anawaambia, wachana na hiyo nyavu, baba yenu aendelee na hiyo kazi, nyinyi njooni munifuate tuweze kufanya kazi ya Mungu. Na anawaambia kwamba mkumbuke, mnapofanya hiyo kazi, mnapohubiri Injili, muambie kwamba tubuni na kuamini Injili, ufalme wa Mungu umekaribia. Tutasikia hayo maneno hivi karibuni katika siku ya Jumatano ya Majivu, wakati tutakuwa tunapakwa majivu na kuambiwa tubu na kuiamini Injili. My dear people of God, maisha yetu ya Ukristu ni maisha ambayo lazima yaongozwe na imani. Imani iwe magurudumu ya Ukristu wako. Ukristu wako lazima uambatane na matendo mazuri. Imani yako idhihirike kwa matendo mazuri. Na washukuru wote ambao wamejumuika hapa kwa misa hii ya kuiombea roho ya mama yetu, haswa mno wa Kristu ambao wanatoka parokia ya Mumias. Mbebe mkono tuwacheki.